Premier, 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 Six. Everybody playing like every day. With 25K and I'm getting my pay. Feel free to play, so I'm calling my players. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing. Six games, six scores, six correct scores, it's a win, so I'm playing like every day. Welcome to Premier, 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 Premier Six. Everybody plays and anybody wins. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing.
Unazungumziaje mechi ya leo pamoja na kupoteza kwa 3-2?
Kwanza nawasifu vijana wangu wamecheza vizuri, pamoja na kwamba nimeunga watu wawili na rafu mmeziona, hakuna hatua yote inachukuliwa na referee. That is not fair at all. Hata kama unacheza na timu kubwa, lakini ni vitu vya kulinda wachezaji. Ama sivyo? Pale nimeona Yondan anamkanyaga mtu akupewa kadi ya kufanya chochote. Sasa unategemea sisi ni binadamu, lazima tujisikie vibaya. Eh? Lazima haki hizo zinatendeka bila kujali timu hii ina level gani.
Lakini ndio hivyo sasa, ushapoteza mechi, labda pengine mechi inayofuata,
Yeah, of course najipanga sasa hivi kupata matokeo mechi inayokuja, na kwa sababu imekwisha na kuna kucheza nyumbani.
lakini bado uko vizuri katika msimamo.
Hilo sio tatizo, kwani ligi imeisha? Sijalinda. Nilikuwa nacheza vile ambavyo nimewaelekeza wachezaji, lakini makosa, unajua wachezaji wakiwa wanacheza wanaweza kufanya makosa hata akiwa mchezaji mkubwa. Makosa wameyafanya mawili, yametoa magoli. Mimi nafikiri nacheza vizuri. Siangalii sana matokeo, nimecheza vizuri. Waendelee kutuunga mkono. Kwani hata Yanga ushafungwa, Simba ushafungwa, Prison ushafungwa. That is football. Unashinda kesho unashinda, kesho kutwa unashinda, hivyo hivyo. Kwa hiyo lazima tupambane.
Kocha, bado upo kwenye robo finali ya FA, labda ipi mpango wewe kama?
Mipango gani? Mipango ni kucheza tuna robo katika robo finali. Sasa hivi tunajitayarisha kuna kucheza kwenye robo finali tupate tena nafasi ya kusonga mbele.
Lakini mwalimu, unaonekana umekwaza sana na
Nimekwazwa sana kwa sababu this is not the first time. Nyinyi mwandishi wa habari hamuandiki hivi vitu. Kwa sababu kuna mambo mengine yanafanyika kama ile clip utapata basi kuangalia utaweza kuona. Sisemi kwamba amependelea, lakini kuna makosa ambayo wachezaji wanatakiwa wakanywe, iwe mchezaji wa Ndanda au mchezaji wa Yanga au wa Simba au wa Prison.
unadhani utawaambia uongozi labda pengine upeleke malalamiko kwa mwandishi?
Hatuwezi kupeleka malalamiko, the game is over now. So we are looking for another game.
Thank you.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako, tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.